Majira ya Jumatatu jioni ya Agosti 6, taarifa za kifo cha spika mstaafu wa Bunge zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuibua simanzi na majonzi kwa wengi, huku wengine wakishindwa kuamini taarifa hizo. Muda mfupi baadaye, ofisi ya Bunge ikatoa taarifa ya kuthibitisha kifo cha kupatiwa matibabu. Hadi umauti unamkuta Ndugai alikuwa ameshinda kura za maoni katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi wa kumpata mgombea wa ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690.
Katika vikao vyote vya mkoa ambao tulikuwa tunakutana kwa pamoja, msisitizo wake mkubwa ulikuwa ni elimu kwa watoto wa kike wa mkoa wa Dodoma, na hii ndio ilipelekea hasa wazo la kujenga shule ya sekondari ya wanawake ya Bunge, kwa sababu ya kiu yake ya kuona watoto wa kike wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla wanapata elimu.
Mheshimiwa marehemu Job Ndugai nilimfahamu kwa mara ya kwanza mwaka 2000 alipoingia bungeni akiwakilisha jimbo la Kongwa. Ndugai alikuwa na msimamo, akiamini kwamba jambo hili ni sahihi, alikuwa harudi nyuma, atalizungumza, atalitetea bila muhali, bila kumumunya maneno. Hii ilikuwa ndio sifa kubwa ya Ndugai.
Job ni mtu shupavu na mtu ambaye amekuwa anasimamia misimamo na hatikisiki, na ni mtu ambaye alikuwa anazungumza kile anachoamini.
Mimi namkumbuka kwa mambo mengi sana. Nakumbuka wakati tunaanzisha mjadala wa marekebisho ya sheria ya madini, na wakati fulani nilikuwa nalalamika sana kuhusu masuala ya sheria za uvuvi ambazo zilikuwa zinafilisi watu kwenye kanda ya ziwa. Na wakati fulani tulikuwa tunalalamika mambo ya mifugo. Ndugai alinipa ushirikiano mkubwa sana mimi na wabunge wenzangu. Kwenye madini tumeshiriki kubadilisha naye sheria na alisimamia, na nakumbuka alinipa nafasi maalum ya kuzungumza uzoefu wangu, na kwa kweli ndo matokeo ya kuzaliwa kwa hii CSR kubwa ambayo ipo kwenye mikoa ambayo inazalisha madini.
Mheshimiwa Ndugai namkumbuka wakati tumefika tu bungeni kwa mara ya kwanza, wabunge wote tumeitwa semina. Alituelekeza hata jinsi ya kutumia fedha ukiwa mbunge. Yaani akawa anatoa zile semina kama mzazi.
Hayati Job Ndugai amekuwa spika wa Bunge tangu 2015 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, ambapo mwili wake unatarajiwa kuagwa Jumapili ya wiki hii katika viwanja vya Bunge Dodoma, na mazishi kufanyika Jumatatu ijayo katika kijiji cha Sejeli, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma. Rebecca Mbembela, AzamNews.